Maonyesho ya kimataifa ya kibiashara ya Nairobi yameanza rasmi hii leo na idadi ya mashirika pamoja na kampuni zinazoshiriki imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana.
Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni kukuza ubunifu na teknolojia katika kilimo na biashara. Halima Gongo na maelezo zaidi.
Wafanyabiashara mbalimbali, wafugaji na wakulima tayari wameanza kuandaa bidhaa zao ambazo wananuia kuonyesha watu watakaofika. Watu wameanza kumiminika hapa, hususan wanafunzi, ili kujionea na kupata mafunzo ya kilimo na kadhalika, kujionea uvumbuzi wa wawekezaji mbalimbali katika nyanja ya kilimo.
For us, we're here to assure ASK and to commit that we shall work in partnership with them. We shall be able to support them in finance inclusion.
There are new things all the time, including the livestock. You have upgrading of animals that come to the showground, producing much more milk, eating less food.
Bidhaa na vyakula vya kitamaduni pia ni miongoni mwa vitu vinavyoonyeshwa mwaka huu.
And all this, they are lost. We don't see them anymore.
Washiriki wananuia kutumia maonyesho haya kukumbusha watu vyakula muhimu vya asili ambavyo vimesahauliwa licha ya kuwa vina manufaa sana kwenye miili yetu.
Arrowroot ni muhimu sana kama imelimwa ki traditional vile tunalimaga. Unajua, I'm sure uko ulilelewa na mama yako, hakuwa anaenda kwa soko kununua mboga na kununua vitu kama hizi, alikuwa anajilimia yeye organically. Pia tuko na hii ni yam. Gekwa it's kind of aphrodisiac, ni mzuri sana kwa wanaume, na ndizo unapata zinakuwa huko Meru, huko Akisi wanazijua. Watu wa kitambo wale wanazijua. Ni ngumu sana sana hata hapa apite bila kukula hizi. Tukianza kuchoma hapa utaona vile watamiminika.
Waliokuwa wanafika kwenye hema hili walikuwa wanakaribishwa na bakuli la uji huku wakiburudika na nyimbo za kitamaduni.
Hizo wacha.
Vifaa vya asili ndivyo vinavyotumika hapa. Kauli mbiu ya maonyesho haya ya kilimo ni kukuza ubunifu na teknolojia katika kilimo na biashara.
Tunasema sasa CBC vile imekuja itawachukua na utaona maajabu. Miaka inakuja utapata tuko na mainjinia hapa, kwa sababu anatengeneza hii, akitoka hii sasa tena anatengeneza, zinaenda zikiimprove.
Mimea iliyoboreshwa kisayansi pia inapigiwa upatu kuwa na manufaa katika kilimo na biashara. Wafanyabiashara waliofika hapa wametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi ili kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo na pia ufugaji. Vile vile vijana wameshauriwa kukumbatia kilimo kama njia ya kupata mapato yao na kuepuka kuhangaika kutafuta ajira. Halima Gongo, NTV, Nairobi.